Mapendo Daima anaitwa Pius Leodigali wa parokia ya Ruhanga Kigango Mafumbo. Anapenda kujua kwa nini Kanisa Katoliki linaitwa Kanisa Mama.
Kanisa Katoliki linaitwa Kanisa Mama. Bahati nzuri hata na madhehebu mengine yaliyo na uelewa yanajua vizuri sana kwamba Kanisa Katoliki ni kanisa mama, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo alipofariki na kabla hajaondoka duniani alimsimika Petro kama kiongozi wa kanisa na mitume kama wasaidizi wao pamoja na watu wengine. Na huyu Petro ndiye aliyekuwa papa wa kwanza wa Kanisa Katoliki. Na huyu papa wa kwanza ameendelea. Mara nyingine pamekuwepo madhaifu, pamekuwepo na nini na nini na dhoruba nyingi mbalimbali, lakini kanisa hilo limeendelea kwanza kwa Petro, Sisti, Kleti, Klementi, limekuja mpaka kwa Francisco wa leo. Ni kanisa hilo hilo moja ambalo Petro alifia pale Roma na akazikwa pale Roma Vatikano. Na hayo ndio makao makuu ya lile kanisa Katoliki, ambayo ni mwamba wa kanisa. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, amezikwa pale Vatican. Na hivyo kwa namna hiyo wote wanajua kwamba hili ndilo kanisa mama. Mengine yote yamekatika kutoka hapo. Ukienda kwa mfano kanisa la Kiluteri limekatika baada ya miaka 1517 ndipo likakatika. Kanisa la Kianglikana miaka karibu 150 80 baadaye. Yani yakaenda yanakatika kutoka kwa hilo kanisa, kwa hilo kanisa. Lakini kanisa ni hilo hilo Mama Takatifu Katoliki la Mitume.